Dada, mbona umeingia chumbani kwangu bila ruhusa yangu? Na kulikoni, mbona umepita huku unakimbia?
Kaka samahani, kuna watu wananikimbiza. Naomba nihifadhi kidogo tu.
Watu wanakukimbiza?
Sidhani kama huko yupo. Inaonekana hajificha. Itakuwa amekimbilia upande wa pili kule, mtwende. Sahihi. Itakuwa amekimbilia upande wa pili.
Naomba msaada kaka, naomba nisaidie. Naomba nihifadhi, naomba nihifadhi. Useme kama niko hapa. Tafadhali naomba nisaidie.
Na kwa nini hawa watu wanakukimbiza?
Nilitoka chuo nikapitia kwenye pati ya rafiki yangu. Wakati narudi kutoka kwenye pati ndio nikakutana na hao wahuni wakaanza kunikimbiza.
Mimi mwenyewe sio mwenyeji sana mtaa huu. Kwa kumbe inaonekana mtaa huu kuna vibaka. Na kwa nini sasa unatembea usiku peke yako? Ina maana huko shuleni hamna marafiki zako ambao umetoka nao? Pole sana. Basi karibu, usiku umeingia sana. Nyumbani bado ni karibu au bado ni mbali sana?
Pana kaumbali kidogo, lakini sio sana. Lakini kuna hatua kadhaa.
Basi mimi nafikiri.
Unaweza ukalala tu hapa afu ukaondoka kesho asubuhi, kwa sababu huwezi jua, labda watu wanaokimbiza labda wamekaa sehemu, ukitoka tena wanaweza wakaanza vurugu. Kwa hiyo you can stay here, kwa sababu mimi hapa niko peke yangu.
Mimi sijaaga, watanitafuta nyumbani. Hawajui niko wapi. Mama na baba watakuwa na hofu sana.
Kama nyumbani utawaambia kilichokukuta. Mimi nafikiri hata wao watakuelewa, kwa sababu ukiendelea kutembea usiku sasa hivi ni hatari kwako. Wewe ni mtoto wa kike. What if kama hao watu wakikukamata afu wakakubaka, wakakuua, au wazazi watakuonea wapi?
Basi naomba nipeleke kakaangu nyumbani.
Hapo kwenye nyumbani hapo sidhani.
Nisaidie tu kakaangu.
Sidhani kwa sababu kama nilivyokuambia, mimi ndo kwanza leo na siku ya pili tangu nimehamia hapa. Kwa hiyo sio mwenyeji. Yaani naweza nikaenda huko nikakupeleka afu mimi mwenyewe nikapotea. Kwa hiyo it is better tu ukastay hapa ukaondoka kesho asubuhi. Sawa? Amjua. Tunakuelekeza sehemu hata uoge, ubadilishe nguo. Sawa?
Hamna, mimi nitalala tu hapa sebuleni.
Sasa ndo nini? Kwamba utalala hapa wakati kuna kitanda kikubwa kipo kule. Na hapo wenyewe umetoka umesweti. Utalalaje ukiwa hivyo? Lazima uoge kidogo, ubadilishe nguo. Hebu acha uoga bana. Sawa? Sasa mbona umekaa huko? Njoo kitandani tulale.
Nitalala. Wewe lala tu.
Sikiza. Alafu hata hujaniambia jina lako. Unaitwa nani?
Paula.
Oh, Paula. That's the beautiful name, kama ulivyo wewe mzuri. Kama Paula. Mbona unaonekana mwenye wasiwasi sana? Kwa nini? Unaonekana kama watu ambao walitoka kukimbiza huko nje. Hebu sikia Paula. Umeniambia kwamba wewe unasoma chuo. It means kwamba wewe una miaka 18 kuelekea mbele. Wewe ni mtu mzima. Hebu nitazame. Paula, You got the beautiful eyes, beautiful lips. Hakika Mungu amekujalia urembo. You're so beautiful. Yaani huwezi amini sijawahi kukutana na mwanamke mrembo kama wewe. Oh. Basi njoo tulale. Sawa. Nini shida?
Kichwa.
Kichwa kinauma? Ndo ghafla tu hivi?
Naumia.
Sikia. Subiri kidogo nikuletee panado ninazo pale, sawa? Paula. Paula. Paula.